Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Kama hili litatokea kwenye nchi tano za Afrika, basi Afrika tumeanza kujitambua na kuaminika katika demokrasia bila kufuata wazungu matakwa yale ambao wanakuwa wanatutuma tuje kuyafanya. Maana marais wengi wa bara la Afrika wamekuwa ni vibaraka. Sasa hapa ninayemzungumzia ni rais wa Botswana. Kwa mara ya kwanza Botswana imefanya mapinduzi na mageuzi ambayo bara la Afrika haijawahi kuyaona wala kuyategemea. Some countries tumeweza kuzoea kwamba kile chama tawala kilichopata uhuru mpaka leo bado kipo hapo, lakini Botswana wameweza kumtoa rais wao kwa mara ya kwanza, wameweza kumchomoa in one term. Yani, for example, Mheshimiwa Rais William Ruto ameenda kutoka mwaka 2022 mpaka 2027 akashindwa kwa kura nyingi, na akubali aseme kweli nimeshindwa na nitakubali na nitagawa ama nitatoa yale naweza kusema madaraka nilionayo bila shida yoyote na kumpatia mwenzangu, na ninampongeza. Tumsikilize hapa rais wa Botswana alichokizungumza, ambaye amemaliza tamu yake kwa hajamaliza, amechomolewa na wananchi, maana amewachosha. Sasa wananchi wamemchomoa. Hiyo ndio tunaita nini maana ya bosi wako? Bosi ni mwananchi. Sikiliza hapa.
My fellow Botswana, I stand before you this morning humbled but proud. At the end of my first term as president, I wish to congratulate the opposition on their victory and concede the elections. I am proud of our democratic processes and I respect the will of the people. I wish to assure you, all of you, as I've already assured the president-elect, I assume, Advocate Duma Boko, that although I wished to continue serving you as your president for a second term and final term, I will respectfully step aside and participate in a smooth Thank you. And I will participate in a smooth transition process ahead of inauguration. I'd like to thank the BDP and its supporters and encourage them all to accept the democratic results and the will of the people.
Ningeongea mimi ungesema kwamba Special ama Jack Special una maneno ya tararira nyingi, maneno mengi. E bwana, ukishaona haya, kama akatokea mwingine akaonyesha mfano kama huu hapa, wawili tu ama watatu, tunahitaji watatu wawili, basi ujue bara la Afrika limepata ukombozi wa kifikra, kwa sababu tunaamini kwamba unapoingia madarakani sio kwamba wewe ni lazima umalize 10 years. Maana hii ni kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika inatokea rais kabla amalize muda wake anaondoka madarakani baada ya wananchi kumkataa na kumkubali mtu mwingine. Hiyo ndio tunaita transition of power, na hakuna kwamba wewe una kila kitu, una uwezo wa kufanya kila kitu, ukatumia jeshi, ukatumia power. Hapana, tumia moyo ili wish in peace. Tumia maisha vizuri na power yako itumie kwa weredi na vizuri. Kama ulikabidhiwa, wakati unakabidhiwa haukuwa na power na ukapewa power na wananchi, bwana tuongoze, simama pale. Nini maana ya kiongozi? It's just like father katika familia. Wewe uko ndani ya familia yako, ina maana baada ya tu kuwa baba, basi wewe hata TV haiguswi, radio haiguswi, chochote pale hakifanyiki. Ukiwa mbali ukisikia tu basi umekuja umechinja mwanao, hiyo Ni kitu ambayo haiwezekani. Lazima utakuwa baba mzuri katika ile familia ambayo umeitengeneza, na mkeo kama amekuchagua wewe na ukamchagua mkeo, basi nyie ni familia nzuri ambayo itajenga ukoo mzuri ambao utakuwa na historia. Sasa ndicho kimecho happen katika nchi ya Botswana. Mimi sitaki kuongea sana, wacha niishie hapo. Jina langu Jack Special, na ni mwingine wa kukuletea updates. Be simple, be social. Tunahitaji hayo mambo ili tuweze kupata ukombozi katika bara la Afrika. Asante sana.